Ukitaka ushahidi zaidi au evidence, Cindy alienda kwenye inbox ya Pretty Woman. Alipofika huko, Cindy Baby akaamua kufunguka na kumwambia kwamba nahitaji ujikute uje unisaidie, tunajenga mpaka mwezi wa 4, lazima ni surprise watu. Pretty Woman ni nani nani? Sasa hatujui ilikuwaje kuwaje. Mungu nifundishe kunyamaza. Hatujui ilikuwaje kuwaje kwa sababu how come Cindy amemtafuta gifter ambayo ni Pretty Woman, ghafla binvu Bahati Bukuku ndo anakuja kuanika hizo message. So it means Bahati Bukuku na Pretty Woman wanajua namna kulivyoenda. Bahati Bukuku akasema huyo ni mwizi, ni mboka, unataka kuibiwa pesa. Evidence hii hapa.
Mbona msomi hii kitu? Cindy before kuja waanze kufight na Janabi alikuwa ametoka Githurai. Na amefanya survey vizuri, akaona kuna nyumba mzuri ya kuweka Airbnb Githurai. The last time they did that clout walikuwa wamefanya kamisho Utawala. Ziko wapi hizo vitu? Siame nazo Utawala basi, kama walikuja nazo kwa Cindy hawakuuza. Mbona nyie hamuoni hivi hizi vitu mnachezewa akili?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fanya. Sasa basi, na wale ambao mmemsaidia Janabi kupata nyumba, hiyo nyumba itakuwa BNB na Janabi mtamkuta kwa Cindy. Pesa ambayo inatafutwa hapa, Cindy alisema kwamba eti sorry, wewe Dan Gucci sikujui, eti sorry bro, toka hapo. Ndugu zangu hawezi kukomenti hapa. Umesikia jirani? Cindy aliahidi mama yake Janabi kwamba mpaka mwezi wa 4 next month watakuwa wamemaliza kujenga hiyo nyumba. Hiyo ndio ahadi ambayo Cindy alipea mama yake Janabi. Ukitaka ushahidi zaidi au evidence, Cindy alienda kwenye inbox ya Pretty Woman. Alipofika huko, Cindy Baby akaamua kufunguka na kumwambia kwamba nahitaji ujikute uje unisaidie, tunajenga mpaka mwezi wa 4, lazima ni surprise watu. Pretty Woman ni nani nani? Sasa hatujui ilikuwaje kuwaje. Mungu nifundishe kunyamaza. Hatujui ilikuwaje kuwaje kwa sababu how come Cindy amemtafuta gifter ambayo ni Pretty Woman, ghafla binvu Bahati Bukuku ndo anakuja kuanika hizo message. So it means Bahati Bukuku na Pretty Woman wanajua namna kulivyoenda. Bahati Bukuku akasema huyo ni mwizi, ni mboka, unataka kuibiwa pesa. Evidence hii hapa.
Mbona msomi hii kitu? Cindy before kuja waanze kufight na Janabi alikuwa ametoka Githurai. Na amefanya survey vizuri, akaona kuna nyumba mzuri ya kuweka Airbnb Githurai. The last time they did that clout walikuwa wamefanya kamisho Utawala. Ziko wapi hizo vitu? Siame nazo Utawala basi, kama walikuja nazo kwa Cindy hawakuuza. Mbona nyie hamuoni hivi hizi vitu mnachezewa akili? Basi kama wajengi hakuna kitu wanafanya, basi anafanya nini kwa inbox ya watu wakiwaambia wanajenga mwezi wa 4? Mboka imekataa, anabebwa kina Janabi yaoni. Mimi nifanye clout ya kwenda kujenga kwa kina mwanaume? Si yeye nifanye clout za kujenga kwa mama yangu.
Niko na swali, niko na jibu. Cindy amesema kwa Kijaluo nimemkosta pa. Mdomo ikatelesa. Akasema eti wako na nyumba nyumbani wanafurnish.
Thank you.
That is why kwa live yangu Cindy alishinda akiambia watu wachange kitanda na viti. Hataki, amesema watu zitoe pesa. Hapa saa hii kwa live yangu. Eti ameniambia kwa Kijaluo, mdomo imeteleza kwa Kijaluo. Umejua? Wacha nikwambie. Mdomo hata kama imejaa chakula aje, kuna vile chakula moja huwa inaponyoka. Sasa mimi kusikia hivyo nikasema aya aya, tumeibiwa. Tumeibiwa. That is why unaona Cindy one hataki Janabi aende mbali sana. Yesterday Mwakio hi Jennifer hi, I'm sorry sijawasalimia my dear.
Thank you.
I offered to go and pick Janabi Utawala. Aliend live. Nilimwambia Janabi umetoka ushago.
Anasema ati mimi ni mjinga, ati anasema ati nimesikia
Ogopa Cindy anachukua lipstick anapaka kwa shingo, anajikwarua ili aonekane amenyongwa, ili mradi pesa iingie. Ni kitu gani hawezi kufanya? Ogopa Cindy ambaye aliwahi kuchukua chumvi ya chakula, chumvi hii, chumvi moja hii, akaika kwa kijiko, akaingiza kwa kipochi manyoya, sitowahi kusahau. Akaruka kichwa, akampiga kwa ceiling, akarudi za namna hii, akapigana chumvi kwa kipochi manyoya. Wewe ulisikia wapi? Huo ni jambazi, ni gaidi. Baadaye akakimbia kwa bathroom, akakaa kwenye ndoo, achaka chaka chaka, akaingiza maji huko ndani, chaka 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 chaka, akikisafisha because of money. Ogopa Cindy ambaye ana uwezo wa kuchukua chawa au kunguni kwa majirani one by one, akakusanya zaidi ya kunguni 200, akazileta kwa pamoja, akafungua kunguni, kunguni baba, kunguni. Kumbe anataka kitanda kipi na munanunua. Ogopa, ogopa. Thank you my darling, thank you so much. Ogopa, ogopa Cindy ambaye anakuambia amepigwa mtoto akahama kwenye sehemu za uzazi na kwenda huku, wakati hiyo ugonjwa ambao uliupata juzi ni normal, unakujaga, si lazima mwanaume akupige. Lakini kusema kwamba amepigwa na Janabi na bado akaendelea kuishi naye ilikuwa ni kumharibia Janabi jina. Wote ni wezi wote wawili, by the way. Janabi naye sio mchache. Ilikuwa ni kumharibia Janabi, lakini kumuonea huruma Cindy ili kuchangiwa. Ogopa. Wewe jiulize ni mtu gani kwa hii TikTok hii hapa. Tuseme tu ukweli, reality. Hakuna matusi yako hapa. Ni nani anaendesha hali ya kwa hii TikTok hapa? Anafanya kazi wapi? Ana gari ngapi? Anaishi kwenye nyumba gani? Anakula vipi? Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Na ukumbuke Cindy hadaiwi over 3 million hizo ameshamaliza. Hao wengine bado wanalipa mdogo mdogo. Cindy alishamaliza. Cindy ana gari mbili. Huyo ambaye anataka umchangie 100 100, 200, ana bonge moja la gari, ana gari mbili na zote zinafanya biashara. Anaishi kwenye nyumba ambayo wewe mwenyewe huishi. Cindy anakula chakula kizuri ambacho wewe mwenyewe hauli. Wewe jiulize, juzi kati tu before aende hospitali, ilikuwa ni 4 days before ametoka kwa King nani ule? King Nigeria, alipata over 300, no, 400K coins. Unajua ni pesa ngapi Kenya shillings? Hiyo pesa aliweka kwa bank akatulia, na alikuja mkachanga tena. Sasa basi, msimpige Cindy mawe kwa kuwa yeye ndo anachangisha. Hapana, mupige wale watu ambao wanachanga, wao ndo wanatoa pesa. Mkitaka kumpiga Cindy mawe, mjiangalie. Cindy anatumia akili yake, anatumia akili yake, hiyo pesa itoke na inatoka. Ogopa mwanamke ambaye ana machozi lita 2. Ndani ya dakika moja analia machozi lita 2. Hakuna aliyekufa, haujui machozi yanatoka wapi. Hili kidogo kidogo hii yanamwagika. Unajiuliza, kwani huyu ana bomba na bahari ndani ya mwili wake? Hatujui. Hivyo nikikwambia lia utalia kweli, machozi utayapata ya kulia sasa hivi hapa. Nikupandishe unaonyeshe machozi ndani ya sekondi 5. Lakini Cindy ndani ya 5 second analia machozi lita 2. So kiujumla anajua kujitafutia. So hawezi yani ana uwezo wa kufanya chochote kitu ili mradi pesa iingie. Sasa basi, badala mumpige yeye mawe, pigeni wale watu ambao wanamchangia. But kwenye ile la Janabi ni biashara. Ile nyumba ya kwanza ambayo Janabi alikuwa amemchukulia na TV, mjiulize vile vitu vilienda wapi? Mlinunua TV, mkanunua viti, friji na kila kitu. Vilibaki mwa hiyo nyumba na ikapangishwa ikawa kama BNB. Pesa wanakula Janabi na Cindy. Na hii nyumba nyingine ambayo Janabi ameingia, wanawake ambao wamempeleka Janabi kumuingiza, nayo pia itakuwa BNB, ni pesa inatafutwa na Janabi atarudi kwa Cindy. Thank you, very important.
Ngoja nisikilize warembo sasa. Nilishawaambia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, nilishawaeleza namna kunavyoenda. Hey, Shaolin Temper. Hello. Huyu anaitwa nani huyu? Wewe. Ananyongesha mzungu huyu. Huyu hajatuma, huyu ametuma kweli. Umetuma kwa kupanda? Akili. Hello.
Sasa BK.
Poa sana, how are you my darling sweetheart?
I'm good. Uko aje? Usiniambie nipokee upako.
Si nikuone sasa. Nikuone tu mara moja before.
Hapana. Tulia.
Guys, mumfollow huyu dem tafadhali. Hebu mfollow. Fikisha kidogo hapo, mumfollow guys, mumfollow. Then focus. Follow yeye.
Ramadhani itaisha lini? Kipenzi.
Ramadhani inaisha tarehe 20 mwezi huu.
Ni mbali.
Ni mbali sana. Yeah.
Udaku inatupita.
Huyu ni nani?
BK, wacha nikwambie, do you know kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa juu ya kushinda kwako, saa zingine pia wewe kujanga mapema. Mtu unakaa macho, unakaa macho, unakaa macho, sasa ikifika masaa ya kuamka asubuhi, hauwezi kuamuka. Nikabutwa.
Pole sana, pole sana. Guys, mumfollow jirani yetu hapo mara moja, mfikisha 100 hapo, then focus na watu wengine. Hurumia, nihurumie tena. Harriet. Nani? Wa kufollow kufikisha 100 hapo. Guys, mfikisheni 100 then focus. Asante sana kwa support, yeah. I really appreciate you.
Ukipata unatuma.
Asante sana.
Mimi nakuanga hapa chai 24/7 niko hapa.
Guys, mumfollow haraka sana ni focus. Huyu hapa kwa big screen. Fikisheni 100 haraka sana. Fikisha 100 before tuende nalo. Fikisha 100 haraka sana guys, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Kalbi fil Madina. Haraka sana, haraka sana guys. Tumfikisha 100. Thank you, very important. Hapo twende nalo. Twende nalo. Team Strong, twende hapo sasa. Rahabu, Nakushukuru sana, yeah.
Upo BK?
I really appreciate you. Thank you. Yeah.
Pia mimi nakushukuru kwa chai. Unatutoleanga stress.
Amina, barikiwa sana. Ooh.
Na uendelee hivyo hivyo.
Thank you, Epi. Sawa, sawa.
Asanti and good night. Ama kwenyu ni good morning.
Good evening.
Oh. Zimbabwe.
Niko Zimbabwe. Sasa the Best TV. Best TV, emu renew hatimi hiyo. Yeah.
Salimia watu wa Zimbabwe.
Sawa sawa. Haya.
Asanti.
Haya, shukrani. Best TV, emu renew hiyo inaitwa nini hiyo? Hatimi yako renew haraka. Yeah, kwa sababu ime freeze. Emu renew haraka twende nalo. Thank you, thank you Epi. Mungu akubariki sana. Renew hiyo kitu ya Best TV. Best TV sasa utawezana sasa na wewe unaona mambo yako ni mazito. Umeibiwa bwana. Best TV. Ngoja ni block mtu. Mary Mulanda, eti nasikia Best TV ni mwizi, alikuibia nini? Kura kupeleka Shakahola. Nimekublock, thank you. Yeah. Mtajifunza kuheshimu watu. Mwizi alikuibia, unamjua, mliwahi kukutana? Kiherehere kimekuponza, nimekupeleka Shakahola. Very important. Mwizi tena eti ukweli. Ah ah. Kimemponza. Ikiwa mtu umesikia maneno. Umesikia maneno kwa watu, usimhukumu mtu kwa kuwa umesikia maneno, fuatilia ujue ukweli. Lakini kwenye hili hapa nasikia aliibiwa yeye.
Unajua Kolo naye, huyu Collins, huyu kichwa kubwa, kichwa basi, naye ni mjanja. Unajua alichokifanya? Baada ya kumwanika Best TV na kumtukana matusi yote. Sasa sijui kipi nifunguke au niache? Is it necessary kufunguka kweli saizi? Niache au nifunguke guys? Na kumwongelea huyu naye mambo ni mengi. Nataka kufunguka lakini naona mambo ni magumu. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaih. Eti funguka. Haya. Sasa nilikaaga hivi hivi. Mimi unajua mimi naonaga mbali. Nilikaa hivi nikamwambia, nikagundua mahusiano mapenzi ya Best TV na Collins. Nilivyoyajua mimi naye ni nani? Jicho langu la kuona mbali mnalijua. Nikaambia Best TV utaanikwa hivi karibuni. Best TV akanambia najua hapa ananirekodi. We Jackie, mbona ananiambia no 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 ni nini? Nitakublock sasa hivi kofia kama Mobutu. We Jackie. Eti no no. Nani nilikwambia mimi nitaga na feelings za comment section? Nikaambia Best TV utaanikwa. Akasema BK hata kama nikianikwa nitakuwa nimekula utamu. Nikaambia sawa. Mimi nimeshaona unaanikwa. Mapenzi yao yakaenda vizuri. Best TV akamkaribisha Kolo nyumbani kwake. Najua hapa ananirekodi, atampelekea Collins. Akampelekea Kolo, Kolo akahamia kwa Best TV. Kipindi hicho Kolo ameachana nani na mke wake. Wakaanza kupeana utamu, unaambia usiku mambo si mabaya, wanakunywa pombe, wanaenjoy maisha kama kawaida. Kolo alihama kwake zaidi ya wiki 2 akiwa anaishi kwa Best TV. Kidogo kidogo chai ikaja. Sasa sijui hapo walikosana kitu gani. Kolo akaja kwa mdomo wake mwenyewe akisema, "Hey, mimi nimechoka. Nimemisi Lizi ambayo ni mke wangu. Hawa mama wazee ni mama mzee ni nani tena? Hawa mama wazee wamenichosha akili. Mwanamke anang'orota kama jenereta ambayo haina mafuta." Nikamwambia ala, jenereta tena? Mwanamke gani? Akanambia si ni Best TV. Nikasema Mtume Muhammad, mbona unaharibu sasa? Unaharibu brenyo. Akasema kufa dereva, kufa kipa. Nikamwambia basi twende nalo, mimi naye ni nani kuchochea? Lazima chai tuitafute. Oh, anang'orota usiku brrr, brrr, usiku mpaka silali usingizi, lakini nipo tu natafuta pesa. Eti natafuta pesa nilishe bibi. Simulisikia? Sio maneno yangu. Simulisikia hizi mambo? Huu mwa Kenya simuliusikia? Uo, simulisikia? Ndio. Aya. Nikasema Bi Best TV ndo anang'orota namna hiyo mpaka akaniekea, aliniekea, ngoja nikumbuke iko wapi? Iko wapi? I'm sorry, ngoja niitafute. Ngoja niitafute. Au iko wapi? Kama ni hii. Ngoja, iko wapi? Mimi nilishtuka. Sikia. Nikasema sasa hizi ni gani? Nikaambia Kolo, una uhakika ni Best TV? Eti huyu atakuwa ni yeye. Sasa mimi si ndo nilikuwa kunapitia magumu. Nikaambia sasa si uondoke kama umeshindwa. Oh, lazima nipate pesa za kulisha Familia, nikaambia haya, kidogo kidogo akaja sehemu za siri. Hiyo nao nitairuka, sitaki kuizungumzia sababu ni mbaya. Mimi namheshimu huyo Best TV, namheshimu sana. Kolo akasema sehemu za siri ziko hivi 1 2 3 4 5. Nikasema jamani, Best TV, nikamfuata nikamwambia si nilikwambia kitakuramba. Sasa ona, Best TV aliona message akakaa kimya. Sasa najua kimeshamramba. Alitulia kaona he, BK hapa alisema. Unajua mara nyingi nikisema kitu kwa hii platform lazima kitafika. Lazima kitafika. Sasa juzi kati Collins na Hannah Benta wakaanza kutongozana. Meanwhile, nikimbie niwapeleke na mtaratara. Niliwaambia Hannah Benta naongea na Samiri mkakataa. Si niliwahi kuwaambia? Simuliona, si amejitokeza mumeyaona sasa. Niliwaambia wanaongea chini ya maji. Wengine wakasema oh, haiwezekani. Nikaambia msubiri. Yes. Kwa sasa mmeshayaona. Naomba ni focus sasa. Makofi kwangu. Sasa Samiri akaja akamtukana na ni Collins. Akamwambia oh, nilikudinyia bibi yako na vitu vingine. Hiyo kitu ilimuuma sana Collins. Sasa Collins kuja kwenye kumtafuta Hannah Benta, alikuja kwa njia ya kumuumiza na ni Samiri. Collins hakuja kwa njia eti anampenda Hannah Benta, eti anataka kuwa karibu naye. Hapana. Collins kujisogezea nani Hannah Benta ni njia, thank you so much, ni njia ya kumuumiza Samiri kwa sababu aliwahi kumtusia bibi kwa wana exchange. Tunaelewana jirani? Tumia akili, kwani huelewi? Kwa sababu kwani hamuelewi? Yaani teacher nitakuwa nawafundisha kila kitu. Yaani nitakuwa nawafundisha kila kitu. Ala, kwani mko dunia gani? Wanakuambia if you want to shoot, don't talk. Just action. Samiri ametoka kumzungumzia huyo bibi ya Collins na akisema kwamba alimdinya na vitu vingine. Was not good. Collins naye akasema lazima nichukue fursa hii niitumie, niende kwa ule bibi mwingine ambaye ni nani? Aitwaye Hannah Benta, awe karibu naye, ikibidi Hannah akiwa mwepesi mwepesi apigwe vitu. Hakuna mapenzi pale, ni kurushana roho, ndio kitu ambacho kinaendelea pale. Sasa kumbuka, huyu Best TV alishatoroka, alishatukanwa, hayupo tena. Hannah Benta ndo anavurutwa mdogo mdogo. Sasa Best TV alivyogundua Hannah Benta ndo anavurutwa mdogo mdogo pale, si akajirudisha, akamwanblock. Alikuwa ameblock Kolo, akamwanblock kwa WhatsApp na hapa TikTok, akampigia my baby boy I miss you. Hii TikTok anamwita, by the way anamuitaga hivyo, anamuitaga baby boy. Fuatilieni mtajua. Akaambia my baby boy I miss you so much. Unajua kukaa mbali bila wewe nasikia mambo ni mazito. Na nilikataa kukuaga, nilishatoka Kenya niko zangu Australia. Nilisharudi Australia. Collins akajua kumbe basi umejirudisha. Akamkaribisha kwa mikono miwili, wakafollow back tena, wakazungumza matatizo yao, na Collins akasema kwamba hatowahi kumtusi tena. Mdogo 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 mdogo, guess what? Naambie funguka. Niambie funguka. Nataka kukupa siri nyingine ambayo hujui. Thank you, very important. Wanafunzi wazuri, Mungu awabariki. Mdogo mdogo jirani, tumekaa hapo kidogo kidogo, ghafla binvu, si Best TV yuko ndani ya nyumba amerudi, si Hannah Benta naye anatongozwa pembeni. Watu wanaambia ni urafiki, ni urafiki, lakini ilikuwa ni njia ya kisasi. Mpaka sasa bado kuna kitu hakiko sawa. Yangu ni macho naangalia mbali. Baby boy ni gaidi. Baby boy ako biashara. Sasa basi, Hannah Benta alipozidi ukaribu zaidi na Collins, akaja adui wa Hannah Benta aitwaye Miniwoi. Miniwoi kuja kwa maisha ya Collins na kurusha Lions na kila kitu, si kwamba anampenda Collins, hapana. Miniwoi amekuja kusambaratisha, amekuja kumfukuza Hannah kwa Collins kwa sababu Miniwoi na Hannah Benta hawaelewani. Miniwoi anadai kwamba Hannah Benta alimgongea MC Chris. Miniwoi anamchukia Hannah Benta kufa. So, alipogundua kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya huyu MC, nani, kati ya Hannah Benta na huyu aitwaye Collins, akaamua kuingilia kati kuja kusambaratisha. Hataki ukaribu wa Kolo na nani na Hannah Benta, kwa sababu anahisi mambo ya brother brother between kati ya Hannah Benta na MC Chris, there's something happen. Nyi kumbe mnaangaliaga vitu kwa macho, mtafakari, hamfuatilii vitu kwa kina. Miniwoi kurusha pale Lions mbili ilikuwa ni kupiga saini kwamba hapa ndipo kwangu, na akajiita Mrs. Omondi. Omondi ambaye unamwona Collins kichwa basi, najua yuko hapa ananisikiliza. Yuko biashara, hachagui abagui, ili mradi mkono ingie tumboni. Na ndio maana nikitaka kuambia yuko biashara, mliona jana namna Miniwoi alivyopanda pale akaanza kumtusi Hannah Benta. Kitu gani kilifanyika pale? Kilichofanyika ni pale ambapo Collins alikimbia akamshusha, hakujali zile lioni mbili ambazo Miniwoi alituma, alimwangusha akaambia you have to respect Hannah Benta, kwa sababu hata huyu ambaye anaitwa Collins na Hannah Benta bado hawajamalizana mpango wao. Sasa basi politics inazidi kuzunguka. Mbali na haya yote, ndo maana ukamwona Hannah Benta amefungua live yake ambayo ni siku ya leo, na huyo aitwa Collins alifungua live yake. Guess what? Mwanaume aitwaye Samir kwenda kupanda kwa Collins ilikuwa ni kuvunja urafiki ambao unaendelea. Thank you so much. Barikiwa sana. Samir ambaye aliwahi kutusi mke wa Collins na kusema kwamba alilala na yeye, jiulize kwa nini amepanda kwa Collins leo na Collins ameco-host Hannah Benta, wanazungumza kwa pamoja. You know why? Unajua why? Ni kwa sababu anajaribu kugather, kumixa na kugather kwamba hii ni familia moja, hakuna kitu kinaweza kikafanyika, ni kuharibu uhusiano. Na ndio maana Hannah Benta jana alizungumza kwamba nikisema Samiri anarudi kwenye maisha yangu, ndoa ya Gilo inapotea. Unahisi kwa nini Hannah Benta anajiamini kwamba nikiamua sasa hivi navunja ile ndoa? Unaamini kwa nini haujiulizi Samiri kwa nini amepanda pale kwa Collins na kuomba Hannah Benta samahani? Na ukijua Samiri na Collins ni mahaters. They don't like each other. Samiri aliambia amedinya bibi ya Collins na Collins ako kwa Hannah Benta kumuumiza Samiri. So Samiri anachukua mapanga na kujipeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa adui yake na kuyashusha na kumwambia I'm sorry. Na ndio maana Collins pale akapiga makofi. Yeye akijua ni samahani wanaombana, kumbe Samiri anajaribu kuharibu mipango between ambayo inaendelea ya hawa watu wawili, ya kati ya baby mama na huyu ambaye anajiita Collins. Inaitwa TikTok politics. Yeah. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwako. Ndio maana nawaambiaga siku zote comment section, ukiona mambo yanafanyika na hawa mahosti mbalimbali, kaa kwa kutulia, usiweke emotional zako ndani.
Usiingize feelings zako ndani ukaanza kumchukia mtu, hujui ni mchezo gani ambao watu wanakuchezea mbele ya macho yako. Jiulize kwa nini ama TikTokers wanapigana vita za maajabu na kesho unawakuta pamoja kwa guest moja wakizungumza. Na wewe ambao umebeba chuki kwa comment section, umebeba chuki, unabaki njia panda, unabaki dilema, unakuwa betrayed. Na ndio maana nakwambia usibebe chuki ambayo si ya kwako au ukapigana vita si ya kwako. Hakikisha una enjoy chai, kwenda na mtaratara, usiingize feelings kwenye mambo ya watu. Utaachwa kwenye mataa. Utaachwa kwenye mataa. Na ni ukweli, ukweli kabisa. Mpaka pesa za matumizi ya mtoto Samiri ameanza kutuma. Jiulize kwa nini Hannah Benta pia amejiamini akamwambia Samiri hapo akiwa kwa Collins, akimwambia kwamba huyo bibi yako akiendelea kunifatafata nitammaliza, nitakanyaga. Samiri akanyenyekea akamwambia wache hizo mambo, hakuna cha kuumizana hapa, nyote ni wamoja. Hauelewi? Ingelikuwa ni zamani angemuinua juu juu, ni kwa sababu kuna maongezi ambayo yanaendelea. Sasa wewe ambao ulibeba ma feelings na kuanza kupigana vita, oh Samiri we ni mbaya, Hannah Benta ni mbaya, leo kiko wapi sasa? Umeachwa, umeachwa. Ndo dunia inavyoenda. Lazima tuambizane reality. Mimi niko kwa mtandao, lakini najua, nafuatilia, naangalia, nawaangalia watu, nawaangalia, natumia jicho langu la kuchunguza mpaka na collect data, naelewa. Mambo ni mengi. So mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. TikTok ni shamba la wanyama. Nikupe na kitu kidogo, nikuonjeshe issue nyingine. Unahisi kwa kile kitu ambacho kilitokea between mimi na Geoffrey. From nowhere Geoffrey aliamua, nakupa tu mfano bora ambao unaujua wewe. Geoffrey akilewa, akili humruka. Aliamua kuingilia. Mimi sihusiki na chochote, kumbuka sihusiki na chochote. Akili ilimruka, akaamua kutukana gifta wake. Na hakumtukana mara, alimtukana akamwangusha. Hakuwa mmoja, alikuwa kama watatu. Alivyomtukana na wakaangushana, Gift anaenda kila mahali anapojisikia kwenda. Sikuwa na communication ya aina yoyote na sina. Baadaye Geoffrey alipogundua kwamba Gifta ndo ameshaondoka, alinivamia mimi kwa sababu Gifta wake ananisapoti mimi. Akasahau kwamba reason ya Gifta kuondoka sio mimi, reason ni mdomo wake na pombe zake. Akaendelea kuniattack, akaniattack. Mimi naye nilikuwa nimeandaa bonge moja la surprise. I swear TikTok ingetikisika. Yani nyinyi wote mko hapa mngetetemeka. But nikakumbuka kwamba sasa mimi tena nianze vita na Geoffrey ambaye mwenyewe anatafuta, bado anajitafuta kimaisha, hana mbele wala nyuma. Yeye mwenyewe ni hamnazo, akili hazifanyi kazi. Yeye mwenyewe he doesn't, yani hana cha kupoteza kwenye maisha yake. Unaona? Mimi sasa hivi nikikasirika humu ndani unasikia tu uko sawa, wanakuja kuniuliza uko sawa, najua labda napitia mambo mengine, unaona? If you know you know what I mean. Unajua wewe mtu mzima umenielewa namaanisha kitu gani. So nikaona it is not worth it, unaona? Lakini kaa ukijiuliza kwa nini mbali na haya yote akaleta machai akina Zari, akina nani, akina nani, akileta akijua ananikomesha mimi. Kumbe hajui kama mimi naelewa namna mchezo unavyoenda. Sikumjibu, nilimwacha.
Lakini juzi alikuja, "Oh, Bosskhan alikosea, yaishe namna gani?" Unajua anachokitaka? Unataka nikufungue masikio nikwambie kwani Geoffrey aliniomba samahani? Najua yuko hapa ananisikiliza. Unataka kujua reason? Geoffrey hakuniomba samahani eti kwa kuwa alinikosea mimi. Chuki yake dhidi yangu bado iko pale pale. Geoffrey kuniomba samahani, kunikaribia ni kujua namna akishanikaribia mimi, then yule gifter yake ambaye alimtukana itakuwa ni rahisi kumuingilia, kwa sababu tayari BK nikishamshika karibu hivi namna hivi, mwisho wa siku hata yule ambaye ni gifter ambaye aliniponyoka itakuwa ni rahisi kunirudia, kwa sababu main point ni BK. Lakini chuki yake dhidi yangu iko pale pale, hakuna kilichobadilika. So akili yake inamtuma kwamba mimi ni daraja la kumletea gifter wake, lakini bridge, yeah, but haelewi kwamba mdomo ndio uliomponza. Mpaka leo bado anasema kwamba eti gifter wake ndo alikuwa Enigma, sijui namna gani. Enigma alikuwa wengi, lakini hiyo siku hata huyo nani, huyo gifter wake. Si naongea na nyinyi ni kwa upole. Naongea na nyinyi mnielewe. Siku hiyo hakuwepo. Thank you my darling. Thank you so much. Kumbuka ilikuwa Saturday. Gifter wake ambao ni Enigma huyo alikuja kunigifti Monday. Kumbe siku ya birthday yangu huyo gift alikuwa ameenda kanisa yeye na familia yake. So kumbe muda ambao mimi naingia live nikiwa kwenye hizo game hakuwepo. Nilikuta nilitumia bonge moja la message akiniambia, "BK, najua utanikasirikia lakini sitokuwepo leo, niko very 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 busy, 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 busy." Nikasema it is okay. Na Gift amepelekewa maneno kibao. Ni watu wengi ambao wanafuatwa chini ya maji hapa kwa sababu BK ni mbaya, ni hivi na hivi, ni vile watu hawaongeagi. Sikuwa na communication ya aina yoyote au kuwa na eti tunaongea, hakuna, hakuna. Mko hapa magifters kibao, mniambie ambao nazungumza na nyinyi hapa, mjitokeze, mniambie tunaongeaga hivi. Si kwamba sizungumzi na watu, lakini nazungumza, sizidishi watu watatu kwa hii TikTok, lakini huyu hakuwemo. Jiulize kwa nini Geoffrey ameweka March, sio kwa ubaya. Ameweka March tarehe ngapi? Ni mwezi huu. Tarehe ngapi? Tarehe 21, si ndio? Si ndio? Is it 22nd or 21? Angalia sasa. Huu wa 12 ametoka wapi? Unajua hiyo tarehe ambayo ameiweka ni tarehe ambayo huyo gifter wake pia amezaliwa the same day. Ni yule mtu ambaye ameweka tarehe moja na nani, na huyu. Ndio maana nakwambia katika hii dunia tumia akili, usitumie sonde. Tumia akili. Kwa sababu ikiwa bado unahitaji mtu arudi kwenye maisha yako, nyenyekea, aone kama umebadilika. Mwisho wa siku asione kwamba wewe ni mpinzani kwake. Guys, katika hii dunia kuna vitu vingi unataka uvifanye, lakini tumia akili, usitumie muhahe. Usitumie muhahe. Usibishane ukaonekana, usitafute sifa kwa watu. Sikio halizidi kichwa. Fanya ufanyalo, lakini sikio halizidi kichwa.
Na siku zote yeyote ambaye aliwahi kuwa msaada kwenye maisha yako, kuanzia kwenye money, kuanzia kwenye lion kwenda juu, hata amekukosea kiasi gani, my friend, funga mdomo. Mimi ni kitu ambacho nimejifunza, ni kitu ambacho nimejifunza. Hawa gifters, hizo ni pesa. Kitu ambacho unakiona ni coins mtu anakutumia hapa ni pesa yake. Imagine, ni pesa, sio maharage wala mchele, ni pesa. So ameamua kuja kukusapoti kwa mapenzi yake. Heshimu pesa, heshimu pesa yake. Awe ni fyetu, awe ana akili, but as long as akili yake imemtuma kwako, heshimu huyo mtu. Akikukosea wacha aende kivyake vyake. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekupa pilau ukala. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekupa sukari ukanywa na watoto wako. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekununulia tishu, uko chooni huko kuna tishu, na hiyo tishu ni pesa ya ule gift ambayo unaitumia. The audacity unakuja kupata, unaanza kumkanyaga baadaye kwamba gifter, pesa zako zisi nani, peleka huko. No way. Funga mdomo. Mimi nimejifunza vitu vingi. Ujeuri hauna maana. Mfano bora, si juzi kati litumiwa lioni 5 na Miss KK. Mlikuwa hapa usiku wa manane. Miss KK ni mtu alikuwa akinitusi every single time. Lakini aliamua mwenyewe from nowhere akaja akanirushia 5 lions. I will never forget. Na Mungu amjaze baraka. But baada ya kunipa hizo lion, alifanya tour ya matusi chungu mzima. Alinitukana mpaka uchiwachawa niliuona. Uliwahi kusikia nafungua mdomo? Ulisikia na mbloku mahali? Ni kwa sababu naheshimu ule muda mzuri ambao aliwahi kuutumia kuja kunisapoti mimi. Hawezi jua ile pesa alionitumia mimi ilinisaidia kiasi gani. Ndio maana Waswahili wanakuambia mkono uliokulisha usiunyee. Mkono uliokulisha usiunyambie, kwa sababu yawezekana kesho ukauhitaji tena. Shida haziishi. Ni wangapi ambao tumewakosea na baadaye shida zikitupata tunawatafuta hao hao na hawana uwezo wa kutusaidia tena kwa sababu tumeshafunga mipaka. Thank you, thank you. God bless you. Inakuwa ni ngumu kukusaidia kwa sababu umeshavunja mipaka. Haya mambo yote ambayo nawaambia mimi nilijifunza kwa mtu mmoja. Ngoja niwape mfano kutokana na past yangu mimi. Sijai kupigana gifter wa aina yoyote isipokuwa gifter mmoja hii TikTok. Na yeye pia aligundua makosa yake akajua alinikosea. But tulipigana vita nyingi sana. Ilikuwa kwa upande wa nani, wa Rosso. Wote mnakumbuka. Eti una watu wengi huwa wanajiuliza what happened, why Bosskhan na Rosso walikuwa wakipigana vita? Kitu gani kilitokea hapo? Nataka nikwambie unielewe vizuri. Takupa short. Kwa watu ambao wananifahamu hii TikTok tangu naingia, mimi nilikuwa sio mwongeaji. Ni watu ambao mnanijua tangu before. Mimi nilikuwa sizungumzi. Wakina Peter Kioi, wakina Malisafi, wakina Mwiti walikuwa wakinikanyaga kama mbwa. Sijibu. Sijibu chochote. Si kwamba nilikuwa sijui namna ya kupigana vita, lakini nilikuwa natumia akili kuangalia hawa watu ni vipi hawa. Nilikuwa sijibu chochote. Nilikuwa naongea neno moja tu kwa watu ambao mnanikumbuka. Ipo siku. Ipo siku. Hilo neno.
Vita, nilikuwa naangalia series na kanyagwa nikiwa kwenye mambo ya matimu, lakini nilikuwa sio mwongeaji. Mimi tu ni kuwapa plan, ambia bwana tumwachie Mungu tu. But natumia kutafakari sana kuliko kukurupuka kuongea. Si kila mmoja, si kila unayemwona hapa kwa platform ni mbaya. Ubaya alifundishwa. Binadamu anafundishwa na ubaya. Hiyo roho mbaya uliokuwa nayo wewe, chuki ilokujaa, naamini haikuja hivi hivi. Kuna watu waliwahi kukukosea wakakuharibia, ukasema from today nabadilika. Ndio hiyo roho chafu uliokuwa nayo haikuja tu from no reason, from nowhere. Ilikuja tu kwa sababu kuna mahali ilitoka. Sasa kipindi hicho nilikuwa nimekaa kipindi cha Rosso. Rosso narusha layo ni huku, narusha layo ni kule, simjui, hanijui. Kuna kitu hamuelewagi hapa. Nataka nikufumbue macho vizuri. Uzuri leo niko taratibu na kupa story kidogo nikiendaga. Baadaye kwa sababu Rosso alikuwa na support mtu ambaye pia mimi ni mwenyewe kipindi hicho nilikuwa namsupport. Sikujua kama kuna ubaya. Sijai kumfuata kwa inbox. Nilitafutwa mimi na yule mtu ambaye nilikuwa nikimsupport mimi kwamba unatafutwa. Nilipigiwa simu, unatafutwa na nani? Na Rosso. Kuna nini? Sijui. Nikaunganishwa kwenye simu na baadaye yule alioniunganisha akatoka akatuacha pale. So maongezi yalikuwa ni mengi tofauti tofauti pale. Kumbuka sijamtafuta mtu. Hakukuwa na ubaya wa aina yoyote katika maongezi hayo yaliyofanyika hapo, but yote huyu aliyetoka alikuwa anajua kila kitu, anasikia kila kitu. Baadaye nimekaa zangu hivi nikisikiza leo leo ni leo kama kawaida, always nafunguaga live jioni nikitoka kazini. Huyu ambaye tulikuwa tukimsupport alikuwa amesafiri yuko zake wapi? Yuko Kenya. Sa kumbe sielewi what is going on. Kwa upande wangu mimi sikuelewa between tajiri, nitamwita tajiri, sitamwita jina kwa sasa, nataka kubadilisha kwenye kodi. Sikujua tajiri na huyu mwingine wamekosana, sijui chochote. Napigiwa simu, napita Kioi. BK, unatafutwa na nani tena? Na tajiri, kuna nini? Njoo. Kimbi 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 kimbi, nikaingia kwenye hiyo simu jirani. Oh, kuanzia sasa kuna mambo yamebadilika. Kuna mambo yamebadilika, nimekwazika moja mbili tatu, nikasema myamalize jamani. Mimi sipendi kuona watu wamekosana. Mumalize matatizo yenu. Sasa sisi ambao tuko katikati hapa, kwa mfano mimi napita, tutakuwa wageni wanane ikiwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnapigana, hatujui wanaulizana nini. Jirani nikaa nimetulia zangu hivi, natikisa mabega, natikisa mabega mdogo mdogo, ni kila bolingo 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 kama kawaida, mziki kwa mbali, nacheza kitajiri kicha. Nikaona message inaingia. BK uko wapi? Niko zangu live mimi. Bas, nakuletea wanyama watano. Nikasema sawa, haina shida, tajiri. Burua, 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 zobu zobu, zobu zobu. Nikaimba zobu zobu, wanyama hawa watano. Nikasema Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Ha! Kumbe majini na mafisadi wapo wananizumu, wengine wakachukua udaku wakapeleka kwa nani? Kwa ule mwingine. Kumbe na Lion sijapewa peke yangu, amepewa Gigi Dola, Peter Kioi na Bosskhan, Lion tano tano za shukurani. Shukurani ya nini? Ya kumsapoti mtu. Hiyo ilikuwa ghafla bin vu. Nikasema haina shida. Napigiwa simu ya ghafla. Hey, hizo lion utatapika. Umekula za nini wewe? Nikasema jamani, si kila mtu kutesa kwa zamu. Si nimepewa kama wewe si unapewaga na wewe ja, unajua na maanisha. Si unapewa kila siku wewe. Yaani mimi kupewa pia unaona ubaya? Hapana. Nikaambiwa basi atakuja naye pia atakuja kukutembea. Hata wewe atakuja kukutembelea ukirudi. Sasa niona mambo ni mengi. Sasa huyu naye akaelewa, alikwambia atakuja, nikamwambia atakuja. Atakuja tu kukutembelea, si ndivyo alivyokuwa amesema? Haya. Lakini moto uliwaka. Kwa nini nimepokea? Wewe ungepewa ungekataa jirani? Ungepewa hizo lion ungekataa? Ghafla bin vu mtu anakuja kukubariki, ungekataa na kuuliza? Usingekataa, ni baraka Mungu amekuletea. Kidogo kidogo huyu akipiga simu, simu haiendi. Simu haiendi. Nikasema haiwe. Hawa wamekosa tatizo ni nini hawa? Hawa wametupa wakati mgumu. Sasa ikaonekana huyu tajiri ni fani wangu sana, anapenda kuja kunisikiliza hapa. Najua yuko hapa ananisikiliza. Huyu tajiri kumbe ni fani wangu, huwa anapenda kunisikiliza long time mpaka kuja kunitafuta. Ni mtu ambaye ananifuatilia kwenye mitandao yote, sio TikTok peke yake, Twitter, Instagram, kila mahali. Kumbe tajiri ananijua, lakini kufunguka hawezi sema, maana atapigwa mawe. TikTok na maneno hii. Sasa huyu akaniambia, BK, Pesha ameanikwa. Eh? Wewe usinichanganye, niko busy na stori zangu. Ameanikwa saa ngapi? Ashaanikwa wapi? Kipochi manywa na Ramadhani yote hii. Mnataka tufungue by force? Hebu funguka vizuri. Wewe. Tuko Ramadhani. Amekuja kunitoa tu kwenye, huyu amekuja kunichanganya tu huyu. Utaandika au uandiki au ni kublock? Wakaiga, unasema ukweli? Wakaiga, unajua nitakublock. It is true. Eh? Eh. Video ziko tatu. Kuna ambayo amevaa nguo za redi, kuna ambazo matanyia yanaonekana na Telegram tayari. Matako soft. Makubwa haya jamani. BK tuendelee. Lakini ngoja nisubiri kwanza, ngoja. Guy. Utaota nyashi. Kwa hiyo hapo wana Big Daddy ameachilia hiyo. Siku na nyingine anaonekana mpaka usoni. Akiwa kwa bathtub amevua nguo, msiniulize nimeona wapi. Ipo, Mungu anilinde. Kuna nyingine ambayo iko kwa bathtub. Amevua nguo zote. Big Daddy amejiweka emoji. Sura yake ameweka emoji, video ni patient anaonekana. Kwenye sink kuna nguo nyeusi. Yuwajitia vidole Mtume Muhammad, basi mumeshaiona. Ni ukweli. Ni ukweli. Akijitia madhimu, Mungu, nilitoka kuambia kwa Big Daddy he has nothing to lose. Sasa angalia. Ni ukweli, mumeona, mumeona, ni ukweli. Unajua vitu kama hizo za sensitive mimi zinanifikiaga mapema. Hawaogopi Ramadhani. Sasa mimi nilitumiwa ghafla, sikujua ni vitu gani. Ninafungua nikakutana shetani ashindwe. Auzubillahi minash shaitani rajim. Nikafumba, sitaki kuona tena.
Ni vile vile tu unapigiwa ghafla bin vu, unapokea kitu kijua labda ni video ya kawaida, kumbe unatumia vitu vya ajabu. Nikalani shetani, nikaenda nikashika udhu, nikaomba Mungu, Mungu nisamee, hata mwenyewe unajua sikuwa najua ni kitu gani. Nikamkanyaga yule alinitumia. Ndivyo kulivyoenda, shetani ashindwe. Kumbe mumeona. Ah, basi ndio hivyo. Peshi. Nilisema tu. Sasa angalia wale wale ambao walikuwa wakimwambia Peshi usifanye hivi, usifanye hivi, wakimwambia Big Daddy twende nalo, Big Daddy twende nalo. Analyzer ndo wanaenda, wao ndo wanaenda kugeuka analyzer. Wao ndo wanaenda kuwa analyzer, kuzungumza namna Peshi anajiingiza vidole kwa matako. Si niko hapa. Lakini kwa nini alikuwa anaingiza vidole pale? Vidole vinaingia, anaingiza vidole vitatu, vinne, vitano, vinaingia vinazama wa. Hey! Eh! Akiwa eh. Hey. Niendelee na story au niishie hapo tu focus na hii ambayo mmeniletea hapa? Tafadhali. Tuko Monday. Guys, mnisaidie kucheza na gallery, gift gallery. Click on my gallery hapo. Tafadhali. We? Na nimekaa hii A, naona nikirudi A3. Nilikuwa A1 wakanitoa. Hii A2 nimekaa wiki mbili haitaki kubadilika. Nafikiri watanitupa nje. Mungu tu anisaidie. But tuko tu sawa. Peshi alitaka mwenyewe, kama pia aliamua kumwanika mwanamke mwenzake. Ni mbaya, acha Mungu pia mwanike. Kama tadinu tudani. Kwa Kiarabu wanasema kama tadin tudan. Ulichomfanyia mwenzako ndicho utakachofanyiwa. Wembe ni ule ule, upanga ni ule ule. Thank you. Huyu nani anaitwa Joy? Joy anashare live kiasi hichi. Si nitakublock. Unashare kwa nani hiyo live? Unashare kwa nani na chai ilishaisha? Chai ilisha, tulikuwa watu 5,000 hapa. Sasa unashare kwa nani saizi? Na kesho tutakuwa na mgeni kesho. Mgeni wetu wa kesho mumfikishie na salamu zake, atakuwa Fulufulu. Mgeni wetu wa kesho ni Fulufulu. Yeah. Panapo wajali wa Mungu atupe uhai, atupe uzima. Tutakuwa na Fulufulu. Yeah. Nafikiri nisiendelee na historia ya nani ya tajiri, nilikuwa naendelea kuwapa. Yeah, nafikiri niachane nayo maybe next time. Sababu imeshavurugwa already. Ilishavurugwa. Mbona hakuna notification sijui. Wewe unaingia sasa hivi. Unasubiri notification na pileo tulishakula. Ila hivi imeangaliwa na watu wangapi? Watu 80 80K. Watu 80,000. 80,000. Tunakaribia 100K. Wewe unaingia sasa hivi unasubiri notification. Una akili kweli? Ikishafika saa 2, saa 2:30, saa 3, macho yako yawe rada. Lazima macho yako yafungue kama tochi. Ukichungulia mara kwa mara, yupo hayupo, yupo hayupo, lazima. Sasa unasubiri notification. Angalia sasa, umepitwa na kila kitu. Kwisha habari yako. Kwisha habari yako. Hauna bahati. Tena safari inaanza kuwa nakuja saa 2. Narudi kwenye saa yetu ya zamani saa 2. Tunatoka kwenye saa 3 hii saa 3 saa 4 natoka huku. Na kuja saa 2 tunakuja kubanana huku. Saa 2 hapo. Saa 2, saa 2:30.
Nasubiri masaa yabadilike. Endelea, tulikuwa wapi? Saa 2 za nchi gani? Za Kenya. Kwani niko wapi? Si niko Mombasa mimi hapa. Niko Mombasa, Mombasa Road. Saa 3 is better.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.